Tambua wewe ni kivuli tu, ni kama umbwa kwa mfugaji wake. Sasa kamwambia huyo umbwa nimekataa zawadi yake.
Utaijutia hiyo.
Mke wangu ni salama tu.
Alikuwa mrefu wa wastani, mwenye misuli ya kubana na mweusi mwembamba. Alikuja na bahasha yenye pesa ndani yake, na alihitaji kumpatia mume wangu. Baada ya siku mbili kupita, ndipo tulipopokea taarifa za kifo cha marehemu mume wangu. Alikuwa mrefu wa wastani, mwenye misuli ya kubana na mweusi mwembamba. Alikuwa amevalia kofia na koti refu rangi ya bluu.
Kwani huyu si ndo nilioambiwa habari zake na shemeji yangu? Ananiwinda au?
Jitokeze! Jitokeze! Kama ni mwanaume njoo! Sasa mbona unajificha? Njoo! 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 Umemuua kakaangu, si una nguvu? Njoo, njoo, njoo! Njoo! Wewe si ndo mwanaume? Na wewe ndo umezaliwa. Sasa mimi nimezaliwa zaidi yako. Ni mwanaume na wanaume zaidi ya wanaume. Njoo, jitokeze, njoo. Nakwambia njoo. Njoo. Ulimuua kakaangu kafikiri unajiweza, njoo sasa. Mimi ndo mwanaume. Njoo! Njoo! Jitokeze, njoo. Njoo. Nitahakikisha mimi nakukamata, njoo. Hata kama ukitoroka, kumbuka maumivu ya mwili hakika nao utalipia, kwa sababu kila mtu ni nyama tu. Njoo! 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 Njoo!
Njoo! Njoo!
We kaka. Kaka? Kaka, una shida gani nikusaidie? Una tatizo gani? Mbona uongei? Naona una kiburi kaka. Hapa nadhani ni nyumbani kwenu. Hapa ni kituo cha polisi. Nakuuliza nikusaidie nini afu unanitazama? Mimi nimekuwa picha eti? Mimi video? Kaka, nakuuliza tena kwa mara nyingine. Unahitaji nini nikusaidie? Jambo afande. Mkuu, kuna taarifa ambayo sio nzuri, tumevamiwa kituoni.
Ninaona umenitembelea tena ofisini kwangu mtukufu.
Ulikuwa wapi? Unaondoka ofisini kwako na tukio linatokea wakati huo huo. Macho yako yanaashiria kuwa kuna jambo unalolifahamu na unaifumba sheria ya nchi ya Tanzania.
Unamaanisha nini kusema hivyo malkia wangu?
Masaa mawili nyuma nilikuwepo hapa. Nimeshuhudia shahidi aliyekuja kutoa ushahidi dhidi ya mauaji. Taarifa zimetoka kwamba huyo shahidi aliyetoa ushahidi dhidi ya wahalifu amechukuliwa na watu wasiojulikana baada ya wewe kuondoka. Hebu niambie, je, ni kweli kwamba wewe ni kivuli katika hili?
Yule shahidi ni mzima. Tulimtoa na kumpeleka mahali kwa ajili ya matibabu.
Ala, kumbe ndivyo ilivyo. Nilikuwa na wasiwasi kwamba huyo kijana tunaweza kumpoteza.
Nilikuwa na wasiwasi sana kwamba naweza akadondokea kwenye mikono ya adui. Kwa vile yuko mikononi mwako, sina wasiwasi.
Karibu malikia wangu.
Kuna jambo nimekuja kuliona hapa, sijui unaweza ukanisaidia.
Nitafanya kama utakavyo malikia wangu. Lameki, Lameki, kuna kiongozi anataka kuona. Yupo tayari kwa kukusikiliza malikia wangu.
Kijana, habari yako? Unaweza ukanijibu maswali yangu mawili matatu?
Malikia wangu, hali ya huyu kijana bado haijawa nzuri. Ninakuomba uje kwa wakati mwingine tena kumuona.
Sawa, nimekuelewa.
Kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu. Kivuli umenipa maumivu,
Seproza?
kivuli cha muuaji.
Ma Sepro.
Umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji. Kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji. Kivuli umenipa maumivu, umenipa maumivu, kivuli umenipa maumivu, kivuli cha muuaji.
Mazingira si salama. Hivyo basi unatakiwa ufuate njia yako nami nifuate njia yangu. Tuonane baadaye kwa ajili ya mazungumzo.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa vizuri.
Mwanangu Dominic,
Naam.
hiyo taarifa yako ina ukweli ndani yake kuwa ulimuona muuaji?
Shangazi, naomba nitazame macho yangu, tena nitazame kwa makini sana.
Ndiyo mwanangu.
Kiukweli sina shida ya akili wala sina shida ya macho. Huyo muuaji naamini nilimtazama, na pia ninahisi kuwa katika mazingira ambayo nilimuona alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kufanya shughuli yake.
Wakati mauaji ya ndugu yanatokea ukuwepo, umewezaje kupata taarifa zote hizi? Au uko nje ya ufahamu wako mwanangu?
Shemeji yangu Stella alinielezea kuhusu swala la huyo muuaji, na kwa maelezo yake yale alivyokuwa akinielezea na nikimwangalia huyu muuaji hayana tofauti, ni kama yale yale. Sasa moja kwa moja nahisi ni yeye huyu huyu.
Usiwe na papara. Wakati mwingine uwe makini unapohitaji kutimiza jukumu lako. Nisikilize vizuri. Ukihitaji msaada wangu, mwambie Suzana, nitakujibu.
Nikutakia utekelezaji mwema wa majukumu yako Domoki. Lakini ukihitaji msaada wangu pia unaweza kuniambia. Kwaheri.
Yaani mimi watu nawaeleza kuhusu alama ya muuaji afu hataki kunielewa. Sijui atakuwa jinga binti na mama yake.
Natumaini ujambo kijana wangu Karim. Kuna kazi ambayo unatakiwa kuifanya usiku wa leo kabla jogoo hajawika, na uifanye kwa uangalifu zaidi ya uangalifu, na ukifanya vizuri, kuna zawadi yako kubwa sana imeandaliwa. Kijana wangu, nakuamini sana, naomba usiniangushe katika hili. Fanya kazi kwa umakini sana. Tunaelewana?
Nitafanya kila kitu kitakacho mkuu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay.
Kia tumempoteza kijana.
Nina wasiwasi na wewe. Muhifadhi mwili wa marehemu, alafu nina maongezi na wewe, tukutane ofisini.
Nikuahidi utatukuta tuko salama sote.
Na wewe ujue kwamba kuna mtu amekwenda kwa ajili ya kukuandalia maisha ya kesho.
Kivuli, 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 kivuli cha muuaji, kivuli, kivuli, kivuli,